Now the person that made me open this live is the one I want to talk about right now. Because nilisema sitakaa kwa hii live for long. I want you people to be aware and wary of Hannah Benta. Nimewapatia warning hapa. Be wary of Hannah Benta. Umesikia vile nimewaambia hapa? Be wary, Kenyans should be wary of Hannah Benta. Hannah Benta is using her platform to do dirty business. Nimewaambia hapa. Na biashara ambayo Hannah Benta anafanya ni biashara ya kurecruit wasichana na kupatia wanaume wasichana na analipwa. Hiyo ndo kitu anafanya hapa kwa TikTok. Nyinyi mkifanya content, yeye ako na that huge following because she is using her platform to recruit women na analipwa kupatia wanaume wanawake. Na hiyo platform yake ina attract young people, wale wasichana na wanaume wadogo. Kwa hivyo mkuwe very wary, and I'm saying this very clearly. And I do hope the government can pay attention to the recording for Hannah Benta. Na wacha niitafute niwachezeshe, because ile kitu yenye anafanya inaitwa trafficking ya nini ya sex. Hiyo ndio kitu Hannah Benta anafanya kwa hii platform. That is why she is with a group of people that travel from abroad. She is like the mule. Yes, ni kama madam. Ni kama ni madamu wa kurecruit wasichana, alafu wanaenda kufanyiwa ile ubakaji na kulalana ile ya group. Hiyo ndo kitu yenye anafanya. Yes, anauza ngono na anauza watoto wadogo, wasichana wadogo wa watu, alafu anawalipa. Sijui kama naweza nani, TD, can you get me that recording? TD, can you? TikTok drama, kama uko hapa tafadhali unisaidie. Yes. Yeah, it's like pimping. I am giving a stern warning to TikTokers. That is what she's doing. And the recordings are there. Tena alikuja kusema ya kwamba yeye ako very aware Samir ako na recordings za karibu videos 500. Si mulisikia akisema? Alisema Samir ako na recordings karibu 500 ambazo ako nazo kwa simu yake, na yeye mwenyewe akasema ako na uchi za wanawake wanne ambao anawajua hapa kwa TikTok, lakini hawezi kuwa expose, lakini ako nazo. Mnasikia? I'm giving you this sound warning. Mukwe. Mimi hata wakiafungua live kunitusi, I've told you, and you guys shall see it pass here. There is going to be a time where we will need the government to investigate the business yenye Hannah Benta mwenyewe ameconfess ya kwamba anafanya hapa. Alisema ya kwamba kuna mahali kwa hiyo recording, guys. TikTok drama uko wapi please? Aki TD si ukuje. Kuna mahali kwa hiyo recording. Let me check guys if I can get it. Huyu anakubali ya kwamba, ngoja niwatafutie hiyo recording. Where is that recording? TD, hebu nione. I want you to listen na mjue the definition ya Dear TikTok, please protect my life. I'm talking about violence against women and sex trafficking. Please protect my life. Kuna mahali mnafaa kuelewa, unajua the definition of sex trafficking. Ndio maana nimekuja. Sasa hii kitu itatolewa aje? Hebu ni kwenda kusimama vizuri ndio mpige nguo picha mkatafute kwa Temu. Najaribu kupiga nguo picha vizuri, nini picha vizuri, lakini hii mshipi imekwama hapa, sijui mshipi ni ya nini. Najaribu kusonga ndio nini analyzers wenye wako Githurai wachukue nguo picha wapeleke kwa Temu. Lakini sasa ngoja kwanza natoa hii mshipi yake ya doga oli hawa. Ngojeni nitoe hii. Hey Planet, my love, how are you doing? Haya, nimetoa hiyo mshipi inanisumbua.
Hivi vile nimesimama hivi, analyzers wataipata picha vizuri. Thank you. I am tired, guys. Thank you, Planet. So wanaweza pata hii picha vizuri sasa. Eh? Endeni muitafute huko kwa Temu muipate. Mkipata mrudi mniambie. Mnaiona? Ui, Nyasaye wuora. Guys, tapuru tufike 20K. I want to talk about some things which are very important and some individuals here. Hiyo ndio imenileta. Then I'm also opening my live for the last time, hii mara ya tatu, because my live was restricted. It was restricted for about 7 to 8 days, and when it's been restricted, ukirudi, you have to go live at least three times, and then you have to give ndio gift ifunguke, vitu kama hizo. Sahi la, kurudi live ukikuwa restricted inakuja with a lot of penalties. They even reduce your visibility, unaona? So ukirudi you have to do it at least three or four times, unaona? Hivyo ndo vile shida iko hapa kwa TikTok. So I'm also being careful so that I can protect my life. I need my account, eh? Inakuwa restricted too much and I don't like that because I have to do other things with my account. That's really not good. So guys, let us stop to 20K. I want to talk about some issues which I think are important for about few minutes, like 30 minutes. Then I'll be gone. Juu nimechoka, obviously, you can see that. Mmesema nisonge nyuma kidogo. Ngoja kwanza. Acha niweke wimbo. Acha nisonge nyuma. Analyzers, mchukue picha ya nguo mkatafute kwa Temu. Chekesha.
Wawa Hoagie Fest is here. Enjoy a summer of sandwiches for $6 and under. Gotta have a Wawa.
I'm going back and moving forward with Purdue Global. Start your comeback today at purdueglobal.edu.
Hii wimbo na dedicatea watu wenye, because of all the things that are going on on TikTok now. This is the song that suits you guys. Hii ndio wimbo ina suit vitu zinafanyika kwa TikTok saa hii. That's what I want to talk about. Guys, ebu mtap tufike 20K. I'm dedicating this song to Hannah Benta, MC Chris, Minia Wuoi, Peter Kioi na kina Kate, hiyo au matakataka zote zenye wako involved in the dirty business na Steve Nice. Tapuru. Haya, wimbo yao ndio hiyo. Before nianze kuaddress kitu nataka kuaddress hapa.
On a warm summer's evening, on a train bound for nowhere, Met up with a gambler.
That's their song. Kuna mtu nimeacha nje?
We were both too tired to sleep. So
Yes, oh, let me move back. Guys, go look for the dress in Temu. Okay? Endeni mtafute nguo Temu, mpige picha vizuri mwangalie. Check the sleeves. Take the sleeves to you. Mwende Temu, mkirudi mniambie. I'm interested in knowing how much it costs. Sawa. Mkifika huko Temu, go check the price of mkipata huko Temu. Mimi Diana Rose nivae Temu. Ndio iniwashe mpaka kwa mkundu. Chekesha. Ebu endeni huko Temu. I always like to be nice to analyzers. Na wapatia nafasi mchukue. Mmeshachukua screenshot, mwende Temu. Eh? And it has like a belt. Though nimetoa hiyo belt juu tu inafinya tumbo yangu. Sitaki ifinye tumbo yangu. So mmeipata picha vizuri? Nisonge nyuma. Eh? Eh? Did you get it? Analyzers? You are sure you got it? Mlipata? Eh? Did you get it, guys? Okay, mchukue picha vizuri mfike nayo kwa Temu. Take it, take it, take it, tufike nayo kwa Temu. Aya. You've got to know when to hold on, when to run, when to walk away. You've got to know when to walk away because that is the biggest problem on this platform. And that is why MC Chris has put himself in the situation that he's in with Minia Wuoi.
And I'm telling you guys, that woman is going to, anaenda kuua huyo mwanaume. Min yawuoyi ataua MC Chris, nimewaambia hapa. TikTok, the music I'm playing on this live, I do not own any rights to the music I'm playing on this live. There is a lot of things that are happening on this platform that are disturbing, and most of us are not seeing how disturbing things are going. Unaona, nimesema min yawuoyi biro nego Chris, ane atammaliza. Haki ya Mungu mtamzika, siwadanganyi. The rate at which the psychotic part of her inajitokeza is uncontrollable. Nimewaambia hapa, na haendi kustop. We've seen her become worse as the days go by. She is going to continue. She's not going to stop. There's something that is inside of her that is making her want to continue, and she's not going to stop from what you've seen. And the only way she's going to stop is when she amemalizana na Chris. Nimewambia hapa, Min yawuoyi ataua Chris, siwadanganyi, na atamuua na pressure na stress. Chris is pretending to be strong. He's not. Hayuko strong hata kidogo. Hata ukimwangalia sahii utaona the things that woman is doing, they've affected him. And she's moving from platform to platform. This is a person that depends on social media to do his work, depends on social media to attract other women. I've told you, the karma ya MC Chris ni min yawuoyi. Karma ya MC Chris ni min yawuoyi. Guys, and I always tell you these things. Nakumbuka vile story ya Wamlambezi ilikuja hapa ya Mo Saliva. Most of you mlinijudge, mkasema ninadanganya, mkasema nimetrain ma witnesses wakakuja kutoa ushahidi. Si mlisema hivyo? Mkasema nimetrain Frida na Beatrice Muthoni wakuje watoe ushahidi. Juzi MC Chris mwenyewe akiongea, he confessed, akiongea, he confessed. MC Chris mwenyewe ndiye alisema peke yake eti alilala na Frida na Beatrice Muthoni, alilala na wanawake wawili. He said it himself. Hakuna mtu alimwambia, yeye mwenyewe ndiye alisema. So I told you on this platform, as we continue sitting here, you're going to see a lot of things. Things are going to be revealed one by one, kivyenu, pole pole mkiwa hapa kwa hii platform. And you're going to see the things that I've been telling you come to pass one by one. Nimewaambia hapa. The person that if he does not get therapy mapema na apate the right support system ni MC Chris. MC Chris atauawa na depression kwa sababu ya Min Yawuoyi. Min Yawuoyi is bullying MC Chris properly. Unasikia? Anambully properly. Na by the way, mimi sio advocate ya wanaume, lakini ninaona mahali hii kitu inaenda. Anambully ile proper. And I think perhaps it's good for MC Chris to start reflecting on his life and himself and the things that he has done on this platform to women. Zile vitu amefanyia wanawake, anafaa kurudi pale nyuma atengeneze peace kati yake na wale wanawake amedhalilisha. Si lazima angewadhalilisha online. Kuna wale wanawake unaweza ukadhalilisha kimapenzi, unalala nao, unaonesha madharau, ama unawaambia unawapenda na unapenda wanawake wengine. When someone invests their emotions in you, their time and their resources, and then you disrespect it, my friend, their tears can cause you madness. I'm telling you, hizi vitu zina happen MC Chris. Hizi ni pesa za wanawake amekuwa akikula over the years. Ni pesa za wanawake amekuwa akikula, akidanganya wanawake kila uchao. Hizi ndio vitu zinamfuata. Kwani hamuoni? Mnafikiria eti ni nini? Na mwendawazimu mwenye sasa amepata, it's just the same way kama umezoea kutusi watu, hata hapa kwa TikTok umezoea kutusi watu, ipo siku utapata mtu mwenye atakumaliza. Unaweza kuwa ukitusi watu vile Abundance anatusi watu, Paulina anatusi watu kila siku na kuchokoza watu, unatusi watu wenye hawana issue na wewe in the name of analyzation. Utakuwa ukifanya kila siku, kina Mwakuma wanaifanya hivyo kila siku, alafu siku moja Atatusi mmoja na hatawahi onekana tena. That is what usually happens, and that is how life is. In life, you cannot always get away with doing bad things. When you're used to hurting people, when you're used to lying about people, when you're used to trying to use people's names and people's resources and money to enrich yourself, there is going to be a time when you'll pay for it. Nimewambia hao watu wenye wanakujanga hapa, oh, school fees nini nini, there is a way they can work hard and get that money. There is a way that it will come back to them. Kuna mtu utachukua pesa yake na hautawahi recover tena. Kuna mtu utawahi weka picha yake kumbuli na hutawahi recover tena, hutawahi onekana tena. That is the karma for MC Chris. What is happening to MC Chris now is karma. I'm telling you. There is no other explanation. It is karma. Hiyo ndo kitu inamfanyikia because MC Chris alikuwa na wanawake wengi. So many. Give me a second, guys. It's hot in here. Let me turn on the AC. Alikuwa na wanawake wengi. Give me a second. Alikuwa na wanawake wengi and all of them he was eating from them. Alikuwa nakula from all of them. Like he didn't even have boundaries. Mkikumbuka story yake na Queen Sarah, alikula pesa zake ikakuwa horrible and he didn't even care, he was never remorseful. Story ikatokea hapa tena yake na wanawake, he didn't even care, he was not remorseful. He kept on threatening these women and telling them that wataona, watakuja kujuta wakijaribu kumchezea. Sasa what it happened with Min Yawuoyi, nataka kuona vile Min Yawuoyi atakuwa sasa, MC Chris atajitoa kwake because Min Yawuoyi, we can all see, anybody mwenye ako na akili anaona Min Yawuoyi is unhinged. Mnajua mtu mwenye ako unhinged? Ushaiona mtu mwenye ako unhinged? Have you ever seen a lioness that is looking for its cubs? Mumewahi kuona lioness yenye inatafuta cubs zake na a wounded lioness that is looking for its cubs? That is what Min Yawuoyi is right now. There is nothing that is stopping her. There is nothing you're going to tell her that she will listen to. Hajali. She's on a mission and her mission is to destroy MC Chris. Hakuna kitu ingine. That is her mission. Hakuna kitu ingine anataka kufanya kama mjajua. She does not care about anything else. She is not interested in peace. She's not interested in dialogue. She's not at all. She's interested in making sure amemaliza MC Chris. Hiyo ndo kazi anataka kufanya hapa kwa internet, na hajali na haogopi. She's willing to go. By the way, Min Yawuoyi is willing to go down with MC Chris. Ako willing. She's willing to go down with him. Kuna joto huku kwetu leo. Let me turn on my fan. Give me one second. I have turned on the air but it's not, inakaa ifiki huko vizuri vile inafaa kufika. Acha niweke cool. Open. Open. Thank you. And nizime hiyo. Haya. So, mtasikia ka background noise but mtanisamehe. So I was telling you, Min Yawuoyi ako kelele ya fan, pole. Nasikia joto guys. Sengine nikisikia joto ama mnajua hii situation yangu naweza kusikia joto anytime. Just get used to it. But you can hear me, si ndio? Ama mnisikii? You're not getting me? Mniambie kama mnanisikia. Hey. Oh, kuna kelele. Niko sawa. So nawambia niweke nini? Ngoja. Huyu anasema niweke nini? So nilikuwa nawambia Min Yawuoyi anaenda kumaliza MC Chris, that's what I said. But then apart from that, kuna kitu nataka kuambia hapa inafanyika kwa hii platform yenye hamja notice because kuna chai zimekuwa mingi. Chai zimekuwa mingi mpaka I think people are confused about which tea to follow, which one not to follow. Me, I'm only paying attention to the things that make sense. Zenye zina make sense ndio na pay attention to.
Umeblokiwa wapi? Unataka ublokiwe hapa? There is a lot going on on this platform, but I'm only paying attention to what is relevant. The rest I'm not paying attention to. Sawa. Ati Joffrey? No. I do not watch Joffrey at all. I don't watch Joffrey, so I can't comment on him. Si watchingi Joffrey, guys, I'm sorry. I don't watch him. See, so hizo drama zake mimi nazisikia tu. I don't watch him at all. Nasikia sijui polisi, sijui nini, I don't watch him. So siwezi comment on him. Documentary ya? Ebu mniandikie hapo, by the way, hii kitu inani irritate. Nitaiturn off because it's making noise to me. Documentary ni ya nini? Kate Wakioi was partying. Kate Wakioi was partying last night after mchango. That's not strange. Hiyo si haiko strange. Kate nini mchango? Guys, mchango ni ya nini? Hebu mniambie. Yeah, by the way, thank you IJR. Let me put it on auto. Thank you. Sikuwa nimesikia kitu umesema. Okay. It's on auto, IJR. It's on auto, IJR. Itarudi. Thank you. Nimeweka on auto. Nitakufa na joto kwani koma. Documentary ya nani alichangiwa? Nani alichangiwa? Okay guys. Mimi siwezi changia Kate at this moment. Kile kitu naweza sema, watu wenye wanamchangia are part of the problem. Kate alikuwa anafaa kwenda kushtaki Peter Kioi kwanza, apate safety yake na security yake kwanza. Before that hakuna biashara anaweza kufanya. Utafanyaje biashara na mtu amesema anataka kukata shingo? Hujaweka mikakati ya kujiprotect, lakini unataka kufanya biashara. That doesn't make sense, guys. To me it does not make sense. But wenye wanataka kumchangia, wacha wamchangie. Unajua? So mimi huwa sishughulikangi. Ita stop. IGR, it's going to stop. Kivyake. Nimeweka, sijui kwa nini I stop. Ita stop kivyake. Mimi sijui kuset hii kitu. So kitu nasema ni hii. Kate alikuwa anafaa kutafuta njia na mikakati ya kujiprotect from Peter Kioi. Peter Kioi amemthreaten, but she doesn't seem to be interested in that. Hatafuti hizo njia. She's not interested in making sure eti safety yake is prioritized. Ati anataka kuuza manguo lakini maisha yake iko hatarini. That doesn't make sense to me. Doesn't make sense to me. Celestine Wakitui, cool at 60. I don't know how to operate this thing, Celestine. So niweke at 60. I put it at auto, so but it's at 72. Let me put it at 60. Ama nizime, mi sitaki kelele. Mnikome. Celestine amesema niweke 60. Wait. 60. It can't go down to 60, 64. Celestine, mimi nimechoka na hii kitu. Inanipigia kelele. Haya. Pole. Oh, wanasema eti wako sawa. Okay. Sawa. So, ui, brama nade maneno yao. Sitaki. So nilikuwa naongelelea Kate. Ile kitu nimejua, Kate kama hajashtaki Peter Kioi, basi wako pamoja bado. That's what I can say. I believe she needs to prioritize her safety because her safety is paramount. Change from auto to cool. Celestine, unanitesa leo. Nazima, nimechoka. I'm turning it off. Okay, I'll turn it off. I'll turn the one for the fireplace on. I'll turn that one off. Imecool kidogo, so that's fine. Is that better? Is that better, Celestine? Nimezima juu mimi sitaki hiyo kelele. Ai, mnikome. Siezani na hiyo. Kwani wamerudiana haki? Shauri yao. Guys, wanaweza rudiana. These are crazy people. On this platform, there is so many things that are happening. But there are two major things that I wanted to talk about on this platform because those are the most important. Mwenye anakuja kuniambia story ya Karembo, Obviously mnajua hiyo ni uongo, story ya Karembo ni uongo, ni bullshit. Mwenye hata kama we ni mjinga, mnajua ni uongo. Ojwang amefanya nini? Ojwang amefanya nini, guys? What did Ojwang do? Sielewi, mniambie. Someone said Ojwang before niingie story ingine. Who is Ojwang? Baba T ako kwa scandal. Baba Talisha ako kwa scandal gani? Haya, ebu mniandikie hapo chini. What's your input on Baba Talisha? What has happened to Baba Talisha, guys? Ojwang nani Albert? Si Ojwang alizikwa? Alafu kuna nini tena? Ojwang alizikwa, babake si ako na bibi mpya. Pesa ilipotea, pesa ilipotea wapi? Oh. Oh, hii mnaongelelea SIM card. It's fake news generated by AI. I have the video. SIM card. Guys, SIM swapping person that is close to you. Mtu niliwaambia the day yenye alianza kupraise Ruto alitoka kwa roho yangu, and I know he's being used to help people politically. Unasikia, he's on the side of the government, although government ndio ilimaliza mtoto yeye. Maneno yangu na yake niliwachana nayo ile wakati alikubali aka acknowledge. But it's not fake because he said that his money was stolen, guys. Si mnakumbuka? Alikuja kutuambia pesa zake zimeibiwa. That one I remember, ndugu zake wakienda pale kwa Obinna akisema pesa zake zimeibiwa. So hiyo SIM swap inaweza kufanywa hata na watu wenye wako karibu na wewe. It's hard for an outsider to do it. So ni family, yeah. Albert si mtoto wake mwenye amezaa, ni mtoto wa mwanaume mwingine. Hamkujua? Na kuna bibi sahi. Hiyo ni kawaida Wajaluo. Wajaluo kama wamepata pesa wanaoanga wanawake. That is no, that is what they usually do. Wanaoanga wanawake wengine, new wives. I only feel, by the way, I want to clap for somebody here. Wacha nimpigie makofi. I am very proud of Albert Ojwang's wife. I'm very proud of her because she went against societal norms. Hiyo story yake kulazimishwa kumwaga mchanga, bullshit na nini. I am so proud of you, woman, wherever you are. I hope that you can take care of yourself and take care of your life and your child. Albert is gone. Umesikia? Albert is gone. Usikae kwa hiyo boma. You are a young woman. Ile siku utapata mwanaume anakupenda, my friend, beba mzigo, enda ukaoleke kwingine. You are a young, beautiful, brilliant woman. The only relationship you have with a man is when he's alive. Akishakufa hauna uhusiano na yeye. Please. I'm very proud of you for not doing the societal norms. Very proud of you. I love it. That is what education does. Education frees the mind of women. So I'm very proud of that woman. Mi naomba apate mwanaume mwingine, asonge mbele mbele. She takes care of herself if she finds another man. That's what I can say. Kukaa hapo kwa Did Otoyo mwaga mchanga? I think she did. Otoyo si alimwaga mchanga, guys?
Si alimwaga Otoya akosaje kumwaga mchanga na ni mwanamke bomba, guys. Guys, nyinyi mwacheni uchokozi. Nawaona vile mnakuja hapo kwa comment section. Mnikome, mmesikia? Mnikome. Nawaona vile mnaleta hapa nini kelele kwa comment section nyinyi. Watu wa comment section leo naona wangu ndio wameanza kukua wachochezi. Mnikome na mnitue. Sawa, tuko kwa topic ingine. Mniache. Sawa. Nawajua vile mko nyinyi. Najua kazi yenu. Kazi yenu ni kutembea huko, kurudi huku, alafu mnaenda mnasikizana, mnarudi, hey, twende tumwandikie hii. Twende pale tuseme hii. I know you people very well. Nawajua siku hizi. Siku hizi niko very smart nawajua. Ehe. Ang'eu kabisa. So, hiyo video ingine nimesikia imetengenezwa, it's an AI generated video, so it hasn't ati tumemiss ukicharaza watu guys. Kucharaza mtu kama tumbo yako ni kubwa ni ngumu. Na nachokanga siku hizi sana. Sawa. Na nimesikia kama ni mimba yangu inasumbua watu sana. Mlinipea mimba? Farid kwanza amesumbuka sana na hii mimba yangu. Farid, ulinipatia mimba wewe? Eh? Why are you worried about my pregnancy? Na wewe unakula pesa za wanawake hapa kwa TikTok, mpaka ulikula pesa ya Rose, mpaka ukafanya Rose aliishiwa na pesa kwa account. Rose alikuwa anauza vibeti zake ndiye akupatie pesa. Arian, wacha nikublock. Wacha nikublock uende pale unafaa kuenda. Bye. Thank you. Eh? Hati oh, etu simama. Si nisimame unipeleke wapi? Wewe huna pesa ya kunilinda bwana. Wewe kazi yako ni kukula pesa za wanawake. Unaona? Huyo alikula pesa za ule mwanamke maskini, ule mwanamke alikuwa hata mpaka ilibidi alikuwa anauza earrings apatie Farid pesa. Alikula mnyonyi. Hiyo ndo kazi yako. So guys, don't be bothered about my pregnancy. It is mine. Unless you got me pregnant, don't be worried about my pregnancy. Umesikia? All of you wenye mnaiongelelea. Kama ulinipatia mimba ndio uongelelee mimba yangu. Kama hukunipatia mimba, nyamaza. Sawa? Ni yangu, si yenu. Kwendeni huko takataka hizi. Ala? Hey, and then wacha niseme. Let me make this clear. Kwani bra tena inataka ionekane saa yote. Koma. Let me make this clear. Diana Rose has no problem anybody talking about her clothing. Sina shida. Mnaweza chamba nguo zangu, mnaweza chamba mavazi zangu zote as much as you want. But usikuwe na wivu ati nimenunua nguo elfu 80,000 so unataka kuipeleka kwa Temu by force. Hapana. Chamba tu nguo vile unaweza kuchamba. Do it professionally. Usikuwe na chuki. Unaona hapa kuna watoto wa michuki wako hapa. Eh? Kweli watoto wa michuki, they had a field day the other day bwana. Nilicheka. Imagine 17 platforms ati zinachamba nguo ya Diana Rose yao. Ati ndio wanaongelelea nguo ya 17 platforms na mnaongea na chuki, michuki. Hakuni mimi huwa naongelelea manguo za watu, but it's not from a place of hate. I talk about people's dressing not from a place of hatred. You people are talking from a place of hate. Mko na machungu. Yaani mpaka mnataka kulazimisha nguo ikuwe ya Temu. Mi siwezi vaa Temu guys. Temu inawasha watu mpaka kwa mkundu. Siwezi vaa. Tu hivi nguo. Uko hivi umevaa nguo lakini unajikuna because umevaa nguo iko chini. Yani skin yangu, my skin is very delicate. I cannot subject it to clothes from Temu. To be honest, that's just who I am. So, na sio makosa yangu eti skin yangu iko delicate. No, it's just that I take good care of my skin. So I don't subject it to cheap material. That's the problem. Sawa sawa. So kuchamba mnaweza chamba, hata hii mkitaka kuchamba chambeni, lakini ukichamba leta tu nguo kutoka pali imetoka, ulete nguo the original na price yake. Usikuwe na machungu sana.
Hapa watoto wa Michuki wako wengi. Unajua watoto wa Michuki ni kina nani, guys? Mnawajua? Michuki's children wenye mama yao ni Mrs. Michuki. Mnajua Mrs. Michuki ni nani? Ombewa. Ombewa ndio Mrs. Michuki. Rising Star alitoka kwa Mrs. Michuki. Paulina alitoka kwa Mrs. Michuki. Likobe alitoka kwa Mrs. Michuki. Magazeti walitoka kwa Mrs. Michuki. Hao ni watoto wa Mrs. Michuki, watoto wa Ombewa. They were taught hate and sycophancy. Na unajua Ombewa has thrived on this platform hating Diana Rose. So all of them, they are children of Michuki. Unasikia? Likobe ni wa Michuki kabisa. Huyo ndio son wa Michuki after nani? Likobe ndio mtoto wa Michuki, kijana wa Michuki wa kwanza, alafu Dula anamfuata. So ni watu ambao walifundishwa chuki. Mrs. Mapunda yuko hapo hivyo, yeye ndio sasa alibaki pale for a long time, alibaki hapo kwa hiyo platform akiwa anafanya kazi chafu ya Jacqueline. Jacqueline akikunia kwa platform ni kina Abundance walikuwa wanaenda wanapanguza mavi yake, wana make sure inukii watu, akimtetea eti hajai. Maumbwa, ondokeni mwende mkafanye kazi cha. Unaona vile Gugu anaambianga waende wabweke akina. Lot of the things you do, even your character and behavior yako is from your background. So the background of akina watoto wa Michuki ni ile ya hate, na ni Jacqueline aliwafundisha hivyo. Kazi yao ilikuwa ni kuchukia watu, wanapatiwa 1,000, 2,000, unaona, wananunuliwa simu, wanawekewa wifi, wananunuliwa chakula, wanafanyiwa baby shower, vitu kama hizo, wanalipiwa bili ya hospitali. That is what they used to do. So they are used to it. You cannot change them. You can't stop them because that is what they are used to doing. Unaelewa? So talking about people's clothing, Titoke. Titoke pia alikuwa huko kwa Michuki. So ni watu ambao wako na chuki, so you can't change them. And let me make this clear. I don't get affected by what you people do at all. It doesn't bother me. First of all, I don't watch Titoke. I don't even watch Abundance. I don't watch Magazeti. Juzi nasikia nilianguka huko. JB ndiye aliniangusha. Nasikia walitusiana. Mi nilikuwa nimelala. I don't even know what they said. I don't care. That is how much I don't care. There are people on this platform, I don't care about what they say. I'm only giving my opinion so people can understand where you're coming from with all the hate, because I saw some recordings. I don't give a fuck. Sasa kama mtu mwenye ako Kenya, Githurai, ama mtu mwenye ako Kenya na anatafuta school fees ya 7000 kwa TikTok anachamba nguo yangu. Chekesha, not gonna pay attention to that. Now, the person that made me open this live is the one I want to talk about right now. Because nilisema sitakaa kwa hii live for long. I want you people to be aware and wary of Hannah Benta. Nimewapatia warning hapa. Be wary of Hannah Benta. Umesikia vile nimewaambia hapa? Be wary, Kenyans should be wary of Hannah Benta. Hannah Benta is using her platform to do dirty business. Nimewaambia hapa. Na biashara ambayo Hannah Benta anafanya ni biashara ya kurecruit wasichana na kupatia wanaume wasichana na analipwa. Hiyo ndo kitu anafanya hapa kwa TikTok. Nyinyi mkifanya content, yeye ako na that huge following because she is using her platform to recruit women na analipwa kupatia wanaume wanawake. Na hiyo platform yake ina attract young people, wale wasichana na wanaume wadogo. Kwa hivyo mkuwe very wary, and I'm saying this very clearly. And I do hope the government can pay attention to the recording for Hannah Benta. Na wacha niitafute niwachezeshe, because ile kitu yenye anafanya inaitwa trafficking ya nini, ya sex. Hiyo ndio kitu Hannah Benta anafanya kwa hii platform.
That is why she is with a group of people that travel from abroad. She is like the mule. Yes, ni kama madam. Ni kama ni madamu wa kurecruit wasichana, alafu wanaenda kufanyiwa ile ubakaji na kulalana ile ya group. Hiyo ndo kitu yenye anafanya. Yes, anauza ngono na anauza watoto wadogo, wasichana wadogo wa watu, alafu anawalipa. Sijui kama naweza nani, TD, can you get me that recording? TD, can you? TikTok drama, kama uko hapa tafadhali unisaidie. Yes. Yeah, it's like pimping. I am giving a stern warning to TikTokers. That is what she's doing. And the recordings are there. Tena alikuja kusema ya kwamba yeye ako very aware Samir ako na recordings za karibu karibu videos 500. Si mulisikia akisema? Alisema Samir ako na recordings karibu 500 ambazo ako nazo kwa simu yake, na yeye mwenyewe akasema ako na uchi za wanawake wanne ambao anawajua hapa kwa TikTok, lakini hawezi kuwa expose, lakini ako nazo. Mnasikia? I'm giving you this sound warning. Mukwe. Mimi hata wakifungua live kunitusi, I've told you, and you guys shall see it pass here. There is going to be a time where we will need the government to investigate the business yenye Hannah Benta mwenyewe ameconfess ya kwamba anafanya hapa. Alisema ya kwamba kuna mahali kwa hiyo recording, guys. TikTok drama, uko wapi please? Aki TDC ukuje. Kuna mahali kwa hiyo recording. Let me check guys if I can get it. Huyu anakubali ya kwamba, ngoja niwatafutie hiyo recording. Where is that recording? TD, hebu nione. I want you to listen na mjue the definition ya Dear TikTok, please protect my life. I'm talking about violence against women and sex trafficking. Please protect my life. Kuna mahali mnafaa kuelewa, unajua the definition of sex trafficking ndio mnafaa kuelewa. Sex trafficking ni kama mtu anaenda kurecruit, ana recruit for the purpose ya kuuza mtu. So Hannah Benta alisema kwa hiyo recording, ndio maana nataka nichezeshe hiyo recording musikize. Sijui huyu TikTok drama ameniendea wapi. Hiyo recording I think iko Udaku Trends. Wacha nitafute hapa niwaekee. It's not her phone, she said it's Samir's phone. It doesn't matter. The fact that she's aware. TD, ebu panda unichezee hiyo recording. Nichezee hiyo recording, panda. Mbona sikuoni? Umetuma request na sikuoni. Nimeku accept sikuoni. Umepanda? Ebu tuma request tena. I want people to listen to that recording ndio muelewe kitu nasema. Sikuoni. Tuma request tena. TD, I can't see you. Ebu? Oh, wacha nione amenitumia. Okay, amenitumia. Guys, listen to this recording. Let me turn on my JBL. Na sitaki kusingizia mtu, nataka msikie hii kitu vizuri vile inasema. Ai, kwani nini matiti zimeanza kukua kubwa mpaka bra itaki kukaa ijifiche huko ndani koma. TD, hiyo iko kwa part 1. Hii ilikuwa kwa part 1 ama ngoja.
Mimi akanituma Kisii. So after mimi nimeenda Kisii, ilikuwa birthday ya Nancy. Nikafika huko kwa babe, chukua ngoja wewe usini text. Akani 9K za nini? Nikafika Kisii.
We, ilikuwa part 2. Hiyo exact one, sitaki kuchezesha zote. Iko kwa part 2. TD, hebu niandikie hapo chini yenye ulichezesha, yenye kuna mahali walikuwa wameshika mguu. Niandikie iko kwa part 2. Okay, thank you. Okay, twende kwa part 2. Aya, sikizeni.
Ukiona Tabuskan mpandishe. Waniulize kitu yote wataniuliza nitajibu.
No, no more questions. No questions. Sasa kwa wewe endelea kuongea kwanza. No more questions.
So nilikuwa naongea na Sabrina. So after hata unaona the moment nini the reason Sabrina alikuwa anani text, cause nilikuwa nimeblock Captain kila mahali. Hakuwa na access yangu ya TikTok, ya WhatsApp, ya kila mahali. I had blocked her everywhere. Hata nimemuita her, though hata ni her at the moment. So Sabrina ni yeye alinitext, nilikuwa naongea na Sabrina. Kutoka kitambo mimi sijaikosana na Sabrina. Hata wakati walikuwa na date, mimi one thing I can never, siwezi kasirikia msichana kwa sababu sijui kama ni Sabrina, si Sabrina alimtafuta, of course. Si Sabrina alimtafuta, ni Captain alitafuta Sabrina. So siwezi ongea vibaya kuhusu msichana mwingine. So mute. So ikafika mahali nikawa meet. Sabrina nilikuwa naongea na yeye hakuna. Ilifika mahali Samir akaingia kwa call. Ati utashinda tukikubembeleza kuja. Nikamwambia hata mimi I'm on my menses, siwezi, sitaki mood swings. And do you know guys, kutoka hapa hadi Nandwa Ivy is 2 minutes, but I nilidrive gari yangu ya cash, Mazda CX-5. Yes, na alinipata nikiwa na Mazda CX-5. But when he came in the relationship alikuwa anajua sina gari. He knew I had nothing. Nika drive gari yangu ya cash Mazda CX-5 3.5 million. Nikaenda Nandwa Ivy. Ndio hapa next. I met with him. When I met with him, kulikuwa nini ilikuwa inaendelea? Walikuwa tu wana have fun. Sabrina alikuwa high. Paris alikuwa, Sabrina alikuwa anapika. I think alipika chapo. Sabrina alipika chapo na kuku, sikumbuki na nini nyingine. Paris alikuwa na dance. Paris ilikuwa kazi yake ni kuentertain nini? Yeah, cause the moment Sabrina alichukua Captain akamleta Kenya, Sabrina the first day walimeet na Captain. The next day Captain aliambia Sabrina, "Can we spice the relationship?" And that's where Paris came in. Love, it was business venye tu alisema.
Mnaona hapo karibu aseme walikuwa wananyonga. Karibu aseme wananyonga, lakini aka withhold. Unajua Paris walikuwa business. Alikuwa karibu ku... By the way guys, let me explain to you why she's talking about her car and her money. It's because that is attractive to a certain group of men. Unasikia? When there's a certain caliber of men, wakisikia uko na gari na uko na pesa zako and you're doing some type of thing like you are an independent woman, quote unquote, it's attractive to them. That's why she's doing that. It's a bait that she's using for men. Kama mjui. That's what she's doing. That's why she repeats about her car. She repeats about the cost of her car. She repeats about how big her car is. It's just bait language that she's using to tag on men.
Oh, alikuwa anamwambia, "Can they spice their relationship?" That's where they came. Ikafika mahali mimi nikafika nika take over. Akaniambia, "Oh, umekuwa wapi, nini nini?" Tukaongea. So hata mimi tumeongea na yeye, nakumbuka hata venye nilikuwa nimevaa. Nilikuwa nimevaa ka dress kenye nilienda Valentine's nayo. Dress inakaa ya Valentine's, si ndio? Nilikuwa nimevaa ka dress ka black, I was holding my car keys na funguo za nyumba na Crocs. Tukakaa hapo, mi hata sikukula, I was tired cause nakumbuka ilikuwa 3 am ama 4 am. So mimi nikadoze hapo next na yeye. After nimedoze hapo next na yeye, mimi akaniambia kuna bedroom ya guest. Mimi hata sikujua nilifika aje bedroom ya guest, cause mimi nikidoze unaweza nibeba na usingizi. Akanibeba na mikono zake mbili akanipeleka kwa kitanda. Do you know tumekuja hata uka take over, nilijua tu nakupenda, vitu mingi mingi. Hao wasichana aliwaacha walale peke yao na amekuwa nao 2 to 3 days, step by step.
Remember, amekuwa na hao wasichana 2 to 3 days.
Alilala na mimi akiwa amenihold. Mimi nilidoza hata na nguo zote because I was in my menses. Na mimi napatanga menses a day. After that, si alikuwa amenihold. Sabrina akatoka akaenda kushukwa. Wakaambiwa waende washukwe na Paris. Mimi nikamwambia wacha niende kwa nyumba. It was on Saturday. Ndio Sunday alikuwa anaenda Kisii. Ilikuwa time tulienda kwa Chris lini? Kwa Ilikuwa saa tu, so it was Friday. So mnakumbuka nilikuwa live na akaunti yake nikionyeshana venye amevaa. Tulikuwa tunaenda kwa inaitwa Vsport. Mimi, Sabrina and Captain. Sabrina alikuwa amevaa dress ya black. True or false kama mnakumbuka. Na tulikuwa live ya Captain na nikaoneshana. So Sabrina alikuwa amevaa dress ya black, she was looking good na tulijitayarisha.
I'll explain to you why she's using the word menses. She's using the fact that she was on her menses so that you do not judge her as part of the women that Samir alilala nao in the group sex thing. Samir alikuwa na hao wanawake for the past 2 days, so all of them were engaging kwa group sex. But anataka kujitenga kwa kusema yeye alikuwa kwa menses zake because she's the one who wants to look like the clean person out of the other ladies. Yeye might say that is opposite of what she's saying. Unaelewa? So that's why she's doing what she's doing.
Na yeye. After hapo Captain alivaa jacket ya white and ilikuwa white and na something white and navy blue. Tulikuwa tuende sisi wote. So wakati tumetoka, hiyo ndo the first time Captain alijua kwenye naishi. Nikamwambia mimi siwezi enda nikiwa hivi kwa klabu, itabidi munipeleke I freshen up and I change. Mimi ndio tukafuatana mimi na yeye na Sabrina. Tukakuja kwa nyumba. So tumefika kwa nyumba, mimi I was taking a shower and think walikuwa na watch kitu. Sabrina akachukua simu ya Samir. Akaona akiita Paris love. Sabrina akamquestion like any other woman would do, mtu mwenye mnaongea na yeye. Akamuuliza, mbona unaita huyu msichana love? I thought you said it's one night stand alafu iishe. Sabrina akakasirika. Na hata kama Sabrina, hata kama hanipendi ama hanipendi, mnaweza muuliza. Alimquestion akamuuliza, huyu ni nani unaita love? Akakasirika. So Sabrina akakasirika pale chini akatusi Samir. Akamwambia wewe unakuanga malaya sana, utosheki hata na wana.
Which means Sabrina alikuwa aware that Samir ako na wanawake wengi ambao analala na hao na bado hatosheki. So she was pissed off because there's also a new person that was coming into the fold apart from the ones that she was already aware of. I hope mnaelewa ile kitu niliwa explainia about Kenyan men in the USA going to Kenya kwa sababu wanaenda kulala na wasichana. I hope mnapata sasa ile kitu niliwaambia. This is the evidence of it.
BNB. That's why ikabidi tuende mimi na yeye kwa Chris. Mimi nikamwambia huwezi acha Sabrina, nikambembeleza. I called Sabrina, na Sabrina kama uko hapa unaweza kuja hata useme. I called Sabrina nikamwambia please twende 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 twende. Sabrina akakataa. So what I did, tukaenda dinner mimi na yeye. Akatext Paris. Paris mwenyewe kwanza anakuwa ni ebu unblock Paris na Sabrina. Unblock kwa account yangu, wewe ni moderator. Chukua hii simu, search their names. Search majina yao, unblock. So mimi tukaenda dinner mimi na Captain. After that akaita Paris. Paris alikuwa ameenda kushukwa na Captain alikuwa amemtumia do. Waende washukwe. After amewatumia do waende washukwe, Paris haku make cause kutoka kwa Paris hadi V-Sport it was 1 hour drive. Paris so hakukuja. So it was me, Captain and Chris. Na hapo ndo tukashoot video na tukapost, ndio mkajua tumerudiana. Hakuna mtu alikuwa anajua tumerudiana. The next day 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 akaanza kumwambia nini, amrudishie kifunguo. Amrudishie kifunguo yake ya nyumba, cause hizi nyumba unafunganga na kadi. You use a card, you don't use keys. Unatumia kadi. So si ilikuwa BNB imewekwa kwa kadi. Akamwambia arudishe kadi na simu ilikuwa iPhone na nguo zake nikazichukua nikaziweka kwa pepa sasa za Paris. Sabrina alirudisha hizo vitu tukiwa Kisii. Akakuja akazieka. So the night tulienda Kisii mimi na Captain, the night tulienda Kisii mimi na Captain, Sabrina was not in the picture.
Na si ati ni Captain aliacha Sabrina. Sabrina ni yeye alimtusi. Akasema mimi huwezi kuja kunitusi malaya na wewe ni mwanamke wangu. Cause alimtusi malaya, of which yeye ni hiyo kitu. Yes, alimtusi. So after amemtusi akamfukuza. Tukaenda Kisii. Kufika Kisii hiyo usiku mnakumbuka? So mkaona matiti. So
Mkae mkijua hiyo matiti alitoa akijua, si it wasn't a mistake. That was an intentional thing that she did. Sawa, it wasn't a mistake, it was intentional. She was very aware of what she was doing.
The next day nikakuja nikakaa na nikasema, oh, hiyo hata matiti si yangu, but at the end of the day nilikuwa naonekana. Though I have nice boobs, I don't mind.
At the end of the day nilikuwa naonekana. At the end of the day I have nice boobs, I don't mind. I hope you people understand the language ya Hannah Benta in relation to pimping. Mnaelewa language yake?
So hapo tukakiss na Sabrina. Story ikaishia hapo.
Wakakiss na Sabrina.
Kutoka hapo usiku hadi na
Yeye kusema walikiss na Sabrina, I want to tell you because amuelewi huyu mwanamke. Hasemi walikiss na Sabrina in public bure. There is a target group yenye ako nayo. Ni wale wanawake ambao pia wanapenda wanawake na wako na pesa na wako hapa kwa TikTok. Anajaribu kuwaelezea ya kwamba ako also okay na kukua na wanawake, sio wanaume peke yake. That is the message she's sending. JB, how are you? Thank you so much. So hiyo ndo kitu anafanya, anajaribu kuwaambia wanawake wenye wanamwatch ni kwamba matiti kwanza ni mzuri na pia alikiss Sabrina, so that you understand that it's not something she has a problem with.
Ambaye huyo msichana niko naye usiku venye nani anaitwa aje mwenye alisema captain alilipwa ule Zuchu. Usiku niko hata na namba ya Zuchu. I can even call her nimuulize hizo maswali zote. Usiku ilikuwa mimi na Sabrina tuko tu kwa bed. Sabrina tukaanza kusengenya. Unajua sasa tulikuwa tunashinda tukimsengenya like, oh, this and this, unaona? Usiku tukabeba wasichana wangapi? Wawili. Tukabeba wasichana
Usiku walibeba wasichana wawili. Take note guys. This is why naongelelea sex trafficking. Walibeba wasichana wangapi? Wawili.
Wawili. Watatu. So kuna kijana beshte ya Sabrina alikuwa anatafutia mabrothers wake wasichana.
Kuna kijana beshte ya Sabrina alikuwa anatafutia mabrothers wake wasichana. I hope mnaelewa ile kitu nilikuwa nawaambia. Hannah Benta ndio the point person. Wanaume wakitaka wasichana, yeye ndio ana recruit wasichana kuletea hao wanaume. Msikize vizuri vile alisema, walitoka na wasichana watatu na alijua kuna penye wanaenda. Msikize.
So kulikuwa na dem anaitwa Zuchu, kuna kadem nimeshoot nako video karembo sana. Kalikuwa kana date, kaliletwa juu ya brother yake. And because I was the one who was accessing the account, mimi ndio nilikuwa nawalipa.
Umesikia? Because she was the one who was accessing the account, yeye ndio alikuwa anawalipa. Hiyo account nilikuwa ni account ya kulipa wasichana ambao wanafanya nini? Wanakuwa recruited kukuja kulala na wanaume. I hope mnaelewa hiyo part.
So huyo dem, kulikuwa na kadem karembo, nimeshoot nako video mtakaona kako kwa TikTok yangu. Kalikuwa na brother yake. Huyo Zuchu alikuwa akuwe wa driver.
Mumesikia hiyo part? Zuchu alikuwa anachukuliwa akuwe wa driver. Driver alikuwa anaenda kulala na yeye.
So Wakati alikuwa akuwe wa driver, sisi tukadoze. Una venye alikuwa anasema ati tulikuwa tunamshikia mguu, tulimshikia mguu. Do you know alikula huyo dem in front of my eyes, me and Sabrina. Tukiwa hapo sisi wawili. Mimi nilishika mguu. Sabrina kazi yake ni kucheka na kushika mguu pia.
Mumesikia hiyo part guys? Mnasikia? Ukishikwa mguu inamaanisha unalazimishwa, mwanaume anajilazimisha kwako, itabidi wanawake wakushike miguu. Yeye alishika mguu, Sabrina pia akashika mguu, Samir akilala na mwanamke mbele yao. Mnaona hizi vitu zenye hao wanawake wanafanya? That's what I needed to bring clearly ndio muelewe what I was saying. It was not consensual. It was not consensual. It was something that was forcefully done. Mnasikia? So alimshika mguu, huyu mwingine akamshika mguu.
Here. So
Na anacheka.
So
Mnamsikia akicheka?
after that Sabrina asubuhi akakataa kulala na yeye, akasema hata before ifike asubuhi akasema ai ameama.
Niwe mimi nakufa.
Akasema Sabrina akasema mimi siwezi lala na Samir na amedoze na huyu dem na hajajiprotect. Mimi siwezi lala na yeye. Akaniambia, nikamwambia oh, kwani mimi pekee ndo naweza lala na yeye? Pia mimi nikakataa. Do you know what Samir did? Hata Mungu anajua, na mimi I'm a Catholic very prayerful woman, I would never even lie. Samir alituacha
Catholic prayerful woman mwenye anashika mguu ya mwanamke mwenzake akibakwa na mwanaume. Huyu ama Catholic prayerful woman mwenye anashika mguu ya mwenzake tena analipa akichukua wasichana kuwapatia wanaume. But she's a perfectly prayerful woman, Catholic. Mnamsikia? Catholic prayerful woman.
kwa kitanda. Akaenda kakula huyo dem the next bedroom. Mimi na Sabrina tumeachwa kwa kitanda. Na juu ilikuwa ya kuiba, ilikuwa haraka haraka. Wakati nilimuona nikamuuliza ni nini, akaniambia oh, nilikuwa natumia hii washroom cause ingine hata haiwezi flush. Alikula huyo Zuchu. Na huyo Zuchu tukamtumia 5000. The first thing we did asubuhi,
Mnasikia? She's acknowledging that apart from recruiting, transporting and exploiting Zuchu sexually, alimlipa 5,000. Anakubali kulipana, guys. Ana amekubali kulipana. Haya, sikizeni hiyo part. Hey, I have to turn on.
tulitest huyo dem mimi na Sabrina. Tulitest umeuliman block. Tulitest huyo dem kama ako HIV positive. Tukaona dem ako sawa. Tukamuuliza umekuwa ukifanya hii job tuko like mimi na Sabrina tutafanya nini? So what we did, tukaenda hosi. Before tuende Nanyuki, sijui mbona aliacha hii part. After tumeenda hosi, mimi kutoka hiyo time yote mimi si
Mnasikia akimuuliza mmekuwa ukifanya hii job? Mumesikia hiyo part guys? Anamuuliza umekuwa ukifanya hii job, which means kuna job wamekuwa wakifanya. It's not the first time. Mmekuwa ukifanya hii job, which means kuna kazi yenye wamekuwa wakifanya. So ana confirm kama huu dem ako familiar na hiyo kazi, na huo dem akawaambia amekuwa akifanya hiyo kazi.
Kulala na Samir for a whole week, sikudoze na yeye. Nilikuwa na infection. So after tumefika hosi, nikawaambia dawa mtakunywa mpende msipende. Tukaenda kwa guidance, anajua guidance.
Infection.
Tap before host apone.
Hiyo ni
Nimedigest.
Aya, focus tena nalo.
So tukaenda hosi inaitwa The Oasis. Mimi nilikuwa tumekasirikiana na Sabrina na Samir hiyo time. Sasa tulikuwa tumekasirikia Samir cause alilala
Guys, ile recording nilikuwa nataka kuwachezea ni hiyo hiyo part peke yake. Hiyo part nimewachezea, that's the part I wanted you people to get. Hiyo part ndio nilikuwa nataka msikie. Meanwhile, wasikizeni hiyo, nilete maji, hii part ya pili.
Na msichana mwingine kama hatujui. Tukaenda kwa guidance huko Kisii. After tumeenda hapo, mimi mwenyewe ndio niliwaambia dawa za ukimwi mtakunywa. Zinaitwa aje? Peps. Tuliendea Peps by fire by force. And Samir or Sabrina, they did whatever they did in the morning. Nikawaambia mimi sitaki ugonjwa. Dawa za Peps mtakunywa, mpende msipende. Tukakasirikiana na wao prep, nikaziendea. Nikasema wakuje, wakaitwa, wakasema no, unatuwestia. Yote tulikuwa tunaenda Nanyuki. Nikamwambia hiyo Nanyuki hatuendi. Nikamwambia, nikaanza vurugu. Nikamwambia tuende dawa. Tukaenda tukapewa dawa. So walikuwa wanakunywa. Hadi kumeza ilikuwa shida. So wakaambiwa wakunywe hizo dawa ku prevent. Juu tulisema hata kama tumepima huyu msichana, huwezi jua kama jana kuna mtu alidoze na yeye akampatia hiyo ugonjwa. So walikuwa wanakunywa dawa za PEPs, PrEP. Tukaenda Nanyuki. So wakati tulienda Nanyuki, I think after like a day or 2 days ndio sasa nikakuwa intimate na yeye. Hiyo time I think it was around 26 ama 27. Kutoka hapo I remember very well ni ile time yenye like tulikuwa sasa mimi na Sabrina na Captain. Tukaenda Nanyuki, we had fun, tukachill huko, tukaendesha baiskeli, hata hizo picha tuko nazo. So mimi sikuwa najua kuendesha baiskeli. Wao ndo walikuwa wanaendesha. Mimi baiskeli ilinishinda. So mimi sikuwa naendesha baiskeli. Yaani kuna video tulikuwa tunakimbia, mnaona mimi tulikuwa tunakimbia mimi na yeye. So hiyo time tukatoka Nanyuki tukaenda na was it Nakuru? Was it Nakuru? Na after Nanyuki tulienda Kisumu. Tukaenda Kisumu ndo tulikulanga ile fish. Mnakumbuka tukiwa kwa boat? Mnakumbuka tukiwa kwa boat? Mimi na
Okay guys, I don't want to go more into this video. The most important part that I wanted to tell you ni hiyo ya kwanza. What usually happens with trafficking ya sex ni kwamba wanawake, especially watu wenye wanatoka kule ng'ambo, wanakuja na wanatumia a central person mwenye anawarekrutia wanawake, halafu wanatafuta nyumba pali wanaenda kulala na hawa wanawake for a fee. Unasikia? That is what usually happens. Hiyo ndo kitu yenye inafanyika. So hao wanawake walikuwa wanachukuliwa na wanalipwa fee kidogo, kama sio kushuka nywele unapatiwa 5,000, alafu yeye ndio ana run account ya kulipa hawa wasichana. I hope you heard what she said. But yani niwaambie ukweli, this video by Hannah Benta is enough for her to go to jail for up to 30 years. Mwenye ni lawyer hapo chini anaweza kuambia. I'm not lying to you. This is a video that is acknowledging that she is doing and engaging in sex trafficking in Kenya. I'm not lying to you guys. That's the truth. Go and read about sex trafficking. Mwene. I'm not lying to you. This is a very dangerous video. I don't know how she managed to talk about these things on TikTok. I don't know how she got the courage to talk about this. But go and read the law about what the law says. She has self-incriminated herself. Yani hii ni evidence ya kutosha. I'm telling you. I'm a lawyer, Bethuel Mug. Lawyer na level 5. Koma. Guys, I found that video so disturbing. I had talked about this a long time ago here. I said that these men wenye wanatoka US, kuna kitu inawaletanga Kenya na hawawezi wakakuja hivyo bure. There is a reason why they are coming, because there's someone that is doing the middle work, the groundwork for them. Unaona? Na Sharibanda, Sharibanda, nimekuita mara ngapi? Sharibanda, Mimi sikuwahi jua nitaweza kupata chai, niletewe chai ya Sharibanda. Sharibanda, I have very disturbing tea about you. I don't like it. And you reach out to me. Juu mimi nakwanga mtu mzuri, sitakangi kuanika mtu ama kuongelelea kitu because to me I find Sharibanda such a young, namuona ni kama ni mtu young sana. So I don't want Kemi mambo, how are you? Hi Sarah, how are you doing? So Sharibanda, niko na ujumbe wako ingine nimeletewa ambayo inatatanisha kabisa. Na nimekuambia Sharibanda, stay away from Steve Nice. Kaa mbali na Steve Nice. Hi Kemi. Na kuna wanaume wenye wanatoka hapa US, hiyo ni Steve Nice, akina hiyo group yao. Wanafikiria wakienda Kenya watafanya hizi vitu because hapa America unajua hawezi fanya hizo vitu wanafanya Kenya. Do you know Steve Nice haezi kulipia nini hapa America? Haezi lipia. Steve Nice haezi lipa mwanamke hapa America eti alale naye. Ataenda jela. Haezi akaweka wanawake kwa nyumba eti akilala nao. Hizi vitu Samira anafanya haezi akazifanya hapa America. He can only do those things in Kenya, I'm telling you. So the reason why hiyo live ya Hannah Benta ilifunguliwa, nataka muelewe, ni kwa sababu hao watu wamesha find a base in Kenya, mahali wamekuwa wakifanya ngono na wanawake na tena wamekuwa wakirekoda hao wanawake. Let me just give you that bad news kama mjui. Hizo recordings zenye Hannah Benta ana claim ziko kwa simu ya Samir, hata Hannah Benta ako nazo. Hata yeye ako nazo kwa sababu alisema ya kwamba kuna wanawake wanne hapa kwa TikTok na hawezi kuwaanika. Guys, mtu kama hawezi kuanika anafanya nini na uchi zenu? Anafanya nini na recording zenu? Anaziekea nini? Si anaziekea ndio kutumia kwa blackmail. That is what she's doing. That's why she's keeping them, because she needs to use those to blackmail those women. That's why she's keeping them. And she's saying those things. Unaona alikuja akiongea in public. Let me tell you, do you know why she was doing that? Akikuja kusema ako na video za wanawake wanne, alikuwa anasema hivyo akitarget Sharibanda. Nimewaambia mwenye ako na uchi zake, so msijifanye eti hamtajua ni Sharibanda na Sabrina na Nancy na huyo mwingine anaitwa nani? Coca-Cola, Pepsi. Huyo mwingine anaitwa Pepsi. Hizo ndo uchi zenye ako nazo. So the reason why she's the mole ni kwa sababu yeye anataka yeye ndiye akuwe amesimama pale anawaonesha mkicheza mtaona. Na reason yenye Sabrina alikosana na Hannah Benta ni kwa sababu Sabrina is also mwanamke mwenye pia yeye pia anajua kujitafutia hapo, unajua. And she's also very gorgeous, she's beautiful. Na unajua mara mingi hii biashara ya kuuza na kuuza kuma, kama kuna mtu amekuintroduce kuuza na anaona uko mrembo kumshinda, hamwezi mkasikizana. Kwani nadanganya? Am I lying? Ukiwa umeintroduciwa kwa kazi ya madam, big madam amekuintroduce na big madam anaona wewe ni kama uko na urembo ingine hapo yenye inafanya watu wengine wanakupenda more than big madam, hawezi kubaliana na wewe. Hawezi akasikizana na wewe. That's the problem yenye ako nayo na Sabrina. There is nothing else. Hiyo ndio issue yenye ako nayo na Sabrina. That is what is happening and that is the issue yenye ako nayo. So because Sabrina became like a competition to her. And that is why unaona hapo kwa hiyo recording Samira anasema ati Sabrina atakuja kushika mimba na atawaletea shida. And that was Hannah Benta's biggest issue, because now she was going to oust her. She was going to displace her from her job. And Hannah Benta wants to maintain the key person, because Hannah Benta is not just working with Samir here on TikTok. And let me tell you, Hannah Benta is not just recruiting people for people in the diaspora. She's also recruiting for men in Kenya. I've told you guys. And the saddest bit about this issue ya Hannah Benta is Hannah Benta has such a huge platform and it is attracting the young girls and young boys in Kenya. That is the most sad thing about this issue. Ukiangalia wale ma recruits wenye alikuwa nao guys, mliona kama ni wamama wazee kama sisi, uliona ni age group?
Mliona ni age go? There is no age go. Hebu angalieni Sabrina. Angalieni Sabrina, and then ako very very narcissistic. Ana make sure ya kwamba anakurecruit na hao wanaume wenye amewaleta walale na wewe, hao pia yeye pia analala nao. Imagine Hannah Benta kukua comfortable msichana kuletwa Samir alale naye. Alafu tena the same Hannah Benta kukua comfortable kulala na Samir after that. How disgusting is that? You guys tell me. Huyu ndo mtu mwenye anasema eti analinda gari yake kushinda mwili yake. Like she cares more about the car, the CX kia nango nangono, more than her own body. And then she's talking about kushika mguu ya mwanamke mwenzake. And then she's talking about her being a good Catholic. Anaomba, I'm a true Catholic. Ninaombanga, mimi ni Mkatoliki sana. I swear to God. Gosh, hiyo kushika mguu guys, hiyo ni ubakaji. Nimewaambia hapa. Na ndio maana Sabrina alikuwa anacheka. Sabrina alikuwa na niwaambie hizo recordings zenye Samir ako nazo na wanawake anazipata vipi? Si ni kina Hannah wana record na wanamrekodia? Because kama Samir ako busy analala na wanawake mbele ya kina Hannah Benta na Sabrina, hebu mniambie nani ana record? Guys, let's be reasonable. Who is recording? Let's be honest here. Who is recording? Ni nani? Tuseme tu kweli, ni nani ana record? And then to add on to that, waliforce msichana kukua akafanya test ya ukimwi, walimlazimisha. Mlisikia vile alisema walimwambia wafanye nini, lazima wamtest. Lazima, imagine wako mpaka na test kits za ukimwi, which means hii ni kazi ambayo wanafanya, wanatembea na hizo vitu, wanatembea na hizo vitu. So wako pale hivyo because ni kazi yao, wako tayari kukupima, wako tayari kukushika miguu ndio udeliver kwa client. Unasikia? It is sick. And to think that there are women and men that sat with her on a platform and nobody called her out and told her what she's doing is wrong. It's shameful. Ndio maana nawaambianga Wakenya, jameni, saa ingine mnakuanga na ujinga kabisa, mnanga akili. Hiyo content ya Hannah Benta ilikuwa imeattract over 20 to 30,000 views. Yet alikuwa anaongelelea wanawake kubakwa, wanawake kudhalilishwa, wanawake kununuliwa na kuuziwa wanaume. Na alikuwa na confess hizo vitu akisema kwa kamera. And then there is a group of people wenye walikuwa pale wanamtumia masimba na wanamtumia ma universes. Ni kama wanampigia makofi kwa kazi ambayo anafanya ni mzuri. Unasikia? Applauding her. And then they decided to turn the whole thing because the TikTok cartels are not just cartels wa mchango kwa hii platform. Hiyo cartel group ni cartels wenye wako pia kwa hii kitu ya kuprotect Hannah Benta. If you've noticed, Hannah Benta is now being protected. And the only reason why she's being protected, and if you see the people protecting us, ni wanaume. Am I lying, guys? Hebu mniambie. Watu wenye wana protect Hannah Benta ni wanaume. Na wanaume pia ndio walikuwa wanamgift, na wanaume ndio alikuwa anataja hapo RBO, sijui nani, sijui nani. The reason why they are protecting her, including Steve Nice, is because she does the dirty work for them. She does the dirty work for them. She does the dirty work for them. She's recruiting the young girls for them. That is why they are protecting her. So hiyo live yenye ilifunguliwa ilikuwa ni live yenye walikuwa wameileta kwa sababu wanataka kusafisha Hannah Benta arudi kazini vizuri, kwa sababu Hannah Benta alikuwa ameshushwa bei kidogo na hiyo story ya nani, Kaswende, kama hamuelewi. Hannah Benta's power and strength on social media had gone down, and she was not looked as a person that would be taken seriously. So they needed to bring her back to the game. They needed to bring her back to the picture so that they can continue with their business as usual. That is what they are doing. And that is why ukiangalia hata hizo screenshots zenye Hannah Benta alikuwa anaweka eti walikuwa wanaongea na Samir. Guys, screenshots za WhatsApp zinakuanga na date na zinakuanga na time. Screenshots za Hannah Benta I'm telling you, 70% of what she was putting was something that she had created ye mwenyewe. Walikuwa wamecreate hizo screenshots. They didn't have dates. I'm telling you, the screenshots did not. Endeni muangalie kama nawadanganya. Alafu hiyo recordings zenye alikuwa naweka ati Samir akimbeg, those were fake. Those were fake. Hiyo ilikuwa part of the chai so that you guys can now hate Samir more. Mnasikia? Hiyo ilikuwa ni chai. Samir, guys, a violent man, a narcissistic man like Samir does not change. Nimewambia. Haezi akatone down ati akuje kubend kwa Hannah Benta ati aanze kumwambia ati babe, babe, babe. No, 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 no. Those were creations. Umesikia? And they did it for some. Listen, Samir alikubali, alimbeg because Samir is also on it. Amjui Samir ndiye analala na hao wasichana? Are you guys not crazy? Hamuelewi? You people are being played by both of them. While she's looking like she's being sanitized, Samir and Hannah Benta are one and the same. I've told you. These are two individuals wenye hawezi wakawachana. They feed on their toxicity and their violence. That is what enables them. That is what gives them power. That gives them visibility on this platform. I want you to tell me today, Hannah Benta asipotaja Captain Samir ataongea nini? Samir asipofungua live aongelelee Hannah Benta, nani atamwatch? Let's be honest, hebu tell me, who will watch him? Samir asipoongelelea Hannah Benta ama girlfriends na wanawake, nani atamwatch? Hannah Benta asipoongelelea mimba, aongelelee Captain Samir at this time, who will watch her? Tell me. Just tell me, let's be honest, for the past almost one year, content ya Hannah Benta imekuwa Samir. That is what's been happening. So they both feed on each other. Both are manipulative, narcissistic individuals that are toxic, and they feed on each other because of their character. So hawezi wakawachana. Hata hizo matusi alikuwa anampatia, that is just a decoy, to a gimmick, a fallacy thing that they created, but they all are in cahoots with each other. And if you want to see and know how dangerous Hannah Benta is, she came saying ati sahi Samir hawezi akaongea kwa sababu ako na kesi America 31st. Hannah Benta alijuaje nani Samir ako na kesi 31st? All along Hannah Benta amekuwa akinyamaza kwa kesi ya Nancy. Mumewahi kumsikia akiongea? Hannah Benta ana claim yeye ni rafiki ya Nancy. Hajawahi kuongelelea Samir kutoa uchi ya Nancy. Guys, she has never talked about nani nini? Hajawahi kuongelelea uchi ya Nancy kutolewa. Mmewahi kumsikia akiongelelea? She went mute. She never talked about it. Even when Samir was arrested, Hannah Benta retreated. She never talked about it. She never said nothing. Eh? Ati Diana, uko na kio kwako? Hapana, sina kio, niko tu na kuma. Niko na kuma peke yake. Sina kio. Unaona? So she never talked about it. And the reason why she didn't talk about it is because she knows that that was legitimate, a legitimate issue of violence against women. If she involved herself in it, Samir would come punching hard. Naelewa? Nimewaambia Samir ako toxic na ako violent. Mumewahi kuona Samir ametoa uchi ya Hannah Benta? Guys, tell me, mumewahi ona Samir ametoa uchi ya Hannah Benta hapa? Hebu mniambie. Have you ever seen? Na nimewaambia hapa, hata hiyo recording yenye Samir alikuwa last year ametoa hapa eti Hannah Benta akinyonga, hiyo ilikuwa fake. Samir alienda akaanza kujirecord akipiga nini? Akipiga mkono yake kwa maji kwa besheni. I've told you guys, it wasn't real. That's not Hannah Benta. Ni yeye, but walikuwa wame create both of them. These are people who are very toxic. They create that content to keep themselves afloat on this platform. Akwai. So amekuja ati Tiffy wanasema uko na kifua kama ya mwanaume. Ehe, si ndio? Ni kama ya babake. Tiffy, kifua yangu ni kama ya babako. Na wewe unaonaje kifua yangu na hiyo macho yako sikunde, Tiffy?
Macho zako zimemanage kuona hii live aje? Unajua macho yako moja inakuanga Migori na ingine inakuanga London. How did you catch the live in the middle of the United States? Fix your eyes kwanza. Tengeneza macho yako sekunde. Hizo macho zako zenye ukikaa na mwanaume kwa nyumba anaweza kushangaa kama unaenda kwa jikoni ama unaenda kwa bathroom. Unamwambia, "Honey, I'm going to the bathroom," na unaelekea kwa jikoni. Takataka hii. Fix yourself. Kifua yangu ni kama ya babako, umbwa hii. Ni kama ya mwanaume mwenye alikutomba akatoa macho zako nje. Takataka. Ati unasema kifua yangu ni kama ya mwanaume na umezaa mtoto mwenye kichwa yake ni mzito inashikanishwa na crane. Hata unaibika kubeba mtoto, kuleta mtoto wako mbele ya watu. Shame on you. Wewe hufai kubody shame mtu, takataka. Jinga. Jiheshimu bwana. Go and fix the issues you have in your home. Huyu mwanamke mwenye ameacha mtoto wake, mtoto wake ako na kichwa kubwa mzito imejaa maji kama pipa, inashikishwa na manini na macranes na mavijiti. Usipoweka vijiti ibebe kichwa ya mtoto wako hivi, hata mtoto hawezi akatolewa nje. Takataka. Aya, I was talking about something else before I was rudely interrupted na macho skunde, kipande cha sabuni ya mwakio. Ehem. Nilisema ukiniaddress nitakuaddress. Ati nafanana na mwanaume. Umezoea kunyoa kuma mpaka ukasahau vile hata wanawake wanafanana. Na utafute real job, wache kunyoa kuma za wanawake 200 house calls. Jinga hii. Najua wewe hujaiona kifua yako, uko na matiti mzito. Matiti zako ni kama matako za jahazi. Ndio maana hujui vile kifua iko mzuri. You don't know the beauty of a chest. You don't understand because you've never experienced it. Work on yourself. Tengeneza mwili yako. Vile ulitoa mimba ili affect matiti zako zikafura karibu zipasuke. Juu ulitoa mimba late. Umesikia? Takataka hii. Haya, okay, what was I talk about again? Before I lost my school of thought. So I was telling you that this woman is a woman to watch out for on this platform. Huyu Hannah Benta, and I'm saying it confidently, Hannah Benta ni sex trafficker. Yes, hiyo ndo kazi anafanyia wanaume, ana recruit wasichana na kupatiwa pesa kwa heads za wasichana. Na hiyo ndo kazi anafanya hapa kwa TikTok, hakuna kazi ingine. That is her lifestyle, that is what she does, that is where she earns her money. And people and parents wenye wamekuja wako kila siku wanasema ati, "Oh, nani ni Hannah ni role model wangu." No, she's not a role model. She's not. She's a very dangerous and manipulative woman that has a huge following on TikTok, and that following is there for a purpose, to recruit and to target young women. Unasikia? Ngoja kwanza. Daddy's girl, ngoja nikupeleke mahali pako. Nasikia nimesema kitu nimesema, and I'm not going to take back my words. You go and read about sex trafficking in Kenya na muelewe sex trafficking ni nini before mkuje kupinga hapa. Go and read the Sexual Offences Act in Kenya and you'll understand that what Hannah Benta is doing is criminal and can attract up to 30 years in jail. Sawa. I'm talking about violence against women. I'm talking about trafficking.